Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Leo KKKT DKA. Kama ndo kwanza kabisa unajiunga nasi, ni ibada maalum ya kuwaaga viongozi mbalimbali waliotumika katika dayosisi hii ya Kati tangu mwaka 1963. Ilianza na sinodi, lakini kaja dayosisi, maanake kuna wakuu wa sinodi na maaskofu. Na hapa mbele yangu nipo na mchungaji, atasema jina lake, lakini pili ataweza kusema katika ibada hii amejifunza nini, ameona nini, maana ibada maalum imefanyika na ni nzuri ya baraka kuwaaga viongozi. Tumetajiwa idadi ni watu 24 leo wanaoagwa. Bwana Baba Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, barikiwe sana na Yesu.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina.
Upo katika ibada maalum. Mtazamaji anayekutazama pengine afahamu jina lako. Karibu useme jina lako, lakini useme kuhusiana na ibada hii maalum ambayo leo imekuwa ni ibada ya mfano ya kuigwa. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji ELIUFOO Peter Maji, mkurugenzi katika hospitali ya Kiluteri ya Iambi. Kwa kweli katika ibada hii ya siku ya leo imekuwa ni ya kihistoria sana, kuwakusanya watu toka mwaka 63. Kwa kweli imekuwa ni ibada yenye baraka, ibada yenye matukio na ibada na liturujia zenye kuonyesha uwepo wa Mungu, na zaidi katika kushuhudia haya matendo makubwa ya kuaga kwa pamoja viongozi ambao walifanya kazi katika dayosisi hii kwa muda mrefu na wengine walionyesha mafanikio makubwa kama kina Thomas Omusa, kina Gunda na wote ambao wamefanya kazi katika dayosisi hii, na kanisa limeendelea kuwepo tangu hata mpaka leo. Kanisa linaonyesha kufufuka na kukua kwake.
Kwa ibada hii ambao hata mkuu wa kanisa Baba Askofu Daktari Alex Gehazi Malasusa amepongeza dayosisi ya Kati, lakini hata Baba Askofu Daktari Fredrick Onael Shoo mkuu wa KKKT aliyemaliza muda wake, pamoja na viongozi wengine mbalimbali akiwepo Mheshimiwa Halima Dendego mkuu wa mkoa. Nini neno lako kwa Baba Askofu la kumtia moyo kutokana na tukio hili lililofanyika katika ibada hii? Nini neno lako kwa Baba Askofu?
Kwa kweli Baba Askofu wetu Daktari Cyprian Hilinti ameonyesha ujasiri mkubwa sana na kujiamini, na kwa ushuhuda huu mkubwa aliouonyesha katika kanisa, tunaliombea kanisa hili kwa kweli liendelee kukua. Nami naendelea kumwomba aendelee kufanya kazi kwa kumtanguliza Mungu na kwa kumtegemea Mungu bila kuogopa, kwa sababu kazi hii amepewa na Mungu na Mungu amemkabidhi. Kwa hiyo afanye kwa ujasiri, amtangulize Mungu na kazi hii itaenda vizuri, na sisi tuendelee kumwombea ili kazi iweze kufanikiwa na dayosisi Kati iweze kupona na iweze kuwa na maendeleo makubwa kama ambavyo tumeiombea na kama ambavyo tumeombewa na wakuu wetu, mkuu wa kanisa na wengine wote walioshiriki katika ibada hii muhimu.
Ungepewa nafasi ya kusema juu ya wachungaji wenzako juu namna ya kutoa ushirikiano kwa baba yetu askofu pamoja na waumini kwa ujumla, ungesema neno gani?
Kwa kweli naomba wachungaji ambao tayari wameshaonyesha mfano katika matukio mbalimbali ya harambee ya dayosisi ya Kati, tumekuwa na mafanikio makubwa, na hasa pia hata katika tendo hili kubwa la kuaga viongozi wetu waliopita, wameonyesha ushirikiano na tumeweza kufikia malengo tuliyokusudia milioni 200 ya katika tukio hili la kuaga wapendwa wetu. Kwa hiyo niombe wachungaji wajipe moyo na waendelee kumpa Baba Askofu ushirikiano wa hali ya juu na zaidi uongozi wote wa dayosisi ya Kati, ili mafanikio yaendelee kuonekana na mshikamano uendelee kuwepo na ushirika katika toka ngazi ya sharika mpaka ngazi ya dayosisi na majimbo yote, mafanikio yataonekana.
Kwa upande wa waumini unatoa wito gani ili waendelee kutoa ushirikiano kwa wachungaji kule sharikani pale maelekezo yanapotolewa na dayosisi kupitia wachungaji? Nini wito wako kwa waumini?
Kwa hiyo naomba kweli waumini wawathamini wachungaji na wajue kwamba wametumwa na kanisa na kwamba kanisa hili liko kwa ajili yao, na wanapopewa maelekezo muhimu kama viongozi wa kiroho ambao ni wachungaji, viongozi wa kiroho katika sharika, waendelee kuwatii na kuwaunga mkono katika yale ambayo wanatumwa na kanisa, ili kwa ushirikiano wa pamoja tuweze kufanikiwa.
Nakushukuru sana kwa muda wako. Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Asante sana. Nilikuwa na mkurugenzi wa hospitali ya Iambi, nilikuwa nazungumza naye mawili matatu kuhusiana na ibada hii maalum ya kuwaaga maaskofu wakuu wa sinodi pamoja na wasaidizi wa maaskofu, makatibu wakuu na watunza hazina. Ni KKKT Dayosisi ya Kati hapa Cathedral Emmanuel. Fatana nasi, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu, usiondoke.